Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomo.
Mtoto huyo hajulikani anakwenda wapi, si katika kufanya kazi, wala si katika masala ya uchumi, wala si katika masala ya taalimu za dini, na mzazi hajui mtoto anakwenda wapi. Lakini mtoto huyu mipango yake anaanza kuipanga, anatoka anakwenda alikokwenda, anarudi kidogo kabla ya salati alfajri. Kisha anaporudi anautupia mwili wake katika kitanda, kaannahu jutha, kama vile mzoga, kama vile maiti. La bidhikrillah, hana muda wa kusoma dhikri, hana muda wa kusoma dua kabla ya kulala, hana muda wa kusoma Qur'ani, na pengine kwa sababu hata wazazi wake hawakumsomesha Qur'ani, Qur'ani ambayo awalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llah hu, yani alqur'ani. Jambo la kwanza ambalo latakikanwa wasomeshwe ama lifundishwe katika ilmu yake Allah mtukufu ni Qur'ani tukufu. Al-Qur'an huwa awwalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llah. Qur'ani ndiyo ilmu ya kwanza yatakikana isomeshwe, ifundishwe katika ilmu yake Allah mtukufu ni Qur'ani. Lakini Qur'ani leo hii pia imeonekana kutokuwa na thamani. Kwa nini? Mimi napenda kuzungumza kwa mifano. Leo hii mzazi yu tayari kutoa mamilioni ya pesa kumpeleka mtoto wake katika shule ambayo haina maadili, haina maadili ya dini, na anaacha kumpeleka katika shule ambayo atapata ilmu zote. Atapata ilmu ya Qur'ani, atapata ilmu ya kumjua Allah mtukufu, atapata ilmu ya kumjenga kimaadili na kitabia, na atapata ilmu ya sekula.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa